Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hizi naweza nikasema ni habari njema kwa klabu ya Young African, ni mara baada ya kiungo fundi kurejea, anaitwa Mapinduzi Balama. Mapinduzi Balama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana katika kikosi cha kwanza cha Yanga kwa msimu wa 2019 2020, lakini wakati tunaanza msimu wa 2020 2021, Mapinduzi Balama aliweza kukosa msimu mzima. Ni yale majeraha ambayo yalimweka nje dimba msimu mzima, na sasa amerejea tena na kwa sababu amerejea na sasa yuko fiti fiti kabisa, basi moja kwa moja amejiunga na wachezaji wengine kufanya mazoezi. So kuanzia msimu ambao unaenda kuanza, msimu wa 2021 2022, tutaweza kushuhudia Mapinduzi Balama akirejea uwanjani na kufanya yale ambayo aliyafanya before ya kwenda nje kidogo ya dimba. Uwezo wa Mapinduzi Balama nadhani umekuwa ni uwezo mkubwa, na kama ambavyo nakumbuka kupitia usajili wa dirisha dogo la usajili kwa msimu ambao tumemaliza 2020 2021, Club ya Young African jezi namba 7 alipewa Fiston Abdulrazak. Jezi namba 7 alipewa Fiston Abdulrazak, lakini nikukumbushe kwamba kwa sasa jezi hiyo namba 7 amerudishiwa kiungo fundi Mapinduzi Balama, na haya yote yanaendelea na anazidi kuimarishwa kupitia pre-season au kambi ya muda ambayo Yanga Sports Club wameiweka nchini Morocco. So msimu ujao ni rasmi sasa, Mapinduzi Balama anarejea ndani ya uwanja. Natumai kuona atafanya vizuri kama mzawa, lakini pia nategemea kama akifanya vizuri zaidi usishangae kuona tena anaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, yaani Taifa Stars. Je, kama wewe ni shabiki wa Yanga unampa max ngapi Mapinduzi Balama kama atarejea hali yake na kurudi kiwanjani? Na je, umeikosa burudani kwa kiwango gani kukosekana kwa Mapinduzi Balama ndani ya dimba, lakini pia akiwa amevalia uzi wa njano na kijani? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next.